Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitumie fursa hii mbele ya hadhara hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniona na kunituma ili nije hapa Kaliua kutoka katika wilaya ya Mbeya ambako nilihudumu kama mkuu wa wilaya, kuja kuonana na kufanya kazi na wananchi wa Kaliua. Amenileta kwa watu waungwana, wenye upendo, wenye hekima sana. Leo ni siku adhimu, siku ya kongamano la maombi ya wanawake duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati leo tunaadhimisha siku hii, Tanzania inayo bahati kubwa ya kuongozwa na rais mwanamke, mama mwenye huruma, mtu muungwana ambaye kila anaposimama anasisitiza nguvu ya kiimani kutoka kwa viongozi wetu wa dini katika kutenda haki, katika kuwatumikia wananchi, kutenda haki, kuhimiza utii, heshima na adabu kwa maadili, mila na desturi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapoadhimisha tukio hili la akina mama kufanya maombi dunia nzima, tunaadhimisha wakati mkoa wa Tabora unaongozwa na mkuu wa mkoa mwanamke. Mbele yenu tunayo heshima kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumleta Daktari Batilda Salah Buriani awe mkuu wetu wa mkoa. Tunaye mkuu wa mkoa, mama mwenye huruma, mpole, msikivu, mchapakazi. Maendeleo yote ya mkoa wa Tabora yanasimamiwa na yeye. Leo tunapoadhimisha siku hii, tupo kwenye eneo ambalo ni jimbo la kisiasa. Mbunge wetu ni mwanamke. Huu ni mpango wa Mungu. Tunaye rais mwanamke, tunaye mkuu wa mkoa mwanamke, tunaye mbunge mwanamke. Hakika leo tunashuhudia maombi tukiwa mbele ya waumini akina mama wakiendesha ibada kwa ajili ya kuwaombea wanawake wenzao. Bila shaka kanisa pia linalo wajibu wa kuwaombea viongozi hawa wanawake niliowataja.